Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Tuko katika alfaslu thani inayofungamana na sala, na jana tulielezea kaifia au namna ya swala inatakaniwa Muislamu aswali, mwanamume na mwanamke. Hakuna tofauti baina mwanamume na mwanamke katika kuswali, wanaswali. Naam. Lakini kuna nukta tulitaja hapa kuhusu masala ya salamu, nukta ya 31, tukasema thumma yusallimu an yaminihi qaila assalamu alaykum wa rahmatullah wa an yasarihi kadhalik. Kisha atoe salamu kwa upande wake wa kulia hali ya kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, na upande wa kushoto vile vile. Nikazungumzia kuwa kuna zimekuja kaifia namna ya kutoa salamu, na nazo ni kaifia nne. Kabla tuingie katika mada leo, itabidi hapa kidogo tusome kwa faida. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu chake akaweka mlango at-taslimu, yani kutoa salamu. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi, akitoa salamu kwa upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khadhihi al-ayman, mpaka inaonekaniwa ule weupe wake wa kulia, ni sehemu ile ya huku. Wa an yasarihi, na upande wa kushoto, assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khadhihi al-aysar. Sahihi ya kwanza ndio hii ambayo Ibn Uthaymeen aliyoitaja hapa, namna ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa kana ahyanan, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wakati mwingine yazidu fi taslimati al-ula wa barakatuh, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine ahyana, si kila siku, akizidisha katika taslima ya kwanza wa barakatuh, yani maana nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu upande wa kushoto assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ni namna ngapi? Ya pili. Ya tatu, wa kana idha qala an yaminihi, atakaposema upande wake wa kulia assalamu alaikum wa rahmatullah, ikhtasara ahyanan, alikuwa akifupisha wakati mwingine an qawlihi an yasarihi assalamu alaikum. Hiyo ngapi? Ya tatu. Sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu upande wa kushoto assalamu alaikum. Wa ahyana, na wakati mwingine kana yusallimu taslimatan wahida, alikuwa akitoa salamu moja, assalamu alaikum, tilqaa wajhihi yamilu ila shaqi al-ayman shay'a au qalila, yani upande wake, yani anatoa tu kidogo, tunazungumzia na acute ama obtuse, kidogo tu anamili katika upande wa kulia kidogo tu. Sasa hizi ziko ngapi? Nne, si tatu. Naeleka, ziko ngapi? Nne. Ile ya kwanza kutoa mpaka hivi, kigeuka geuka hivi mpaka ona huko. Na kefia ndio hiyo. Kefia kutolewa ni mtu anageuka mpaka huko kulia ndio anaitoa, alafu anakuja mpaka huko. Sasa zile tatu zinakuja hivi, lakini ile ya mwisho ile assalamu alaykum ni hapa tu kidogo tu basi. Lakini hizi tutarudia tena mpaka watu wafundishwe. Kuna baadhi ya wanafunzi wakipata hivi kina kwao aswalisha, Aleta fitna. Sasa wafundishe watu, alafu waambie bana, kabla swala haijaanza vile mathalan tutatabikisha mathalan kama kuna darasa pale, waambie bana leo au labda ni siku ya Ijumaa, labda kama mtoa khutba hujamalizia, sema leo bana mimi nitatabikisha namna ya kutoa salamu, nitatoa salamu moja. Sasa watu nini, ushawaonesha ile kefia, watu washafahamu. Lakini sasa wewe watoa tu salamu, tuchanganya watu. Maana watu wengine watatoa alafu watakuwa nitulie kwa hivi. Nadhani ieleweka. Na vile vile kutoa salamu haifai mtu kuinua mikono yake hivi, kurusharusha hivi. Haifai kuinua mikono yake. Kama Mtume sala sallam alivyowakataza jambo hilo, masahaba walikuwa wakifanya jambo kama hilo. Naam. Leo inshallah tunaingia ashiau makruha fi sala, mambo ambayo yenye kuchukiza katika swala. Yani mtu akifanya mambo kama haya yanachukiza katika swala. Awalan, jambo la kwanza, yukrahu fi salati iltifati birra'si au bilbasari, imechukiza mtu kuswali hali ya kuelekea elekea kwa kichwa chake, akawa kichwa chake akitingisha tingisha kama kasuku, au macho, akawa achezea macho yake. Wa amma raf'ul basar, ama mtu kunyanyua macho yake ila samaa fa haram, kunyanyua macho yake kuelekea juu ni jambo la haramu. Bali Mtume sala salam mtu kama hawa ameombea dua wawe vipofu, na huyu yuhesabika ni mwizi, ni jizi kubwa sana. Sasa haifai mtu kuswali kuangalia juu. Angalia nini? Hujapewa kandarasi ya kupaka rangi msikitini, wako watu sio angalia ni juu. Bali maulama sema haya ni katika madhambi makubwa, kwa sababu kama inavyokuja kuwa jambo lolote ambalo litakalokuja makemeo makali, basi haifai mtu kulifanya. Sasa leo utawapata watu wengi sana, hasa hasa wanaswali wanaangalia juu, ni jambo ambalo haliruhusiwi. Hakuna swala ya mtu kuswali na kuangalia juu. Sasa wenye kuswali hivyo wakome, wasifanye mambo kama hayo, na yamtolea mtu khushui katika nini? Katika swala yake. Sasa huyu mwenye kufanya kitendo hichi ameitwa ni mwizi, jizi kubwa sana lenye kufanya tabia kama hizi. Takana mtu akiswali aangalie sehemu ile yake ya kusujudu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Sasa hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Sheikh kutaja dalili, tutazitaja vile vile tu kwa ikhtisar, lakini mtu anayetaka zaidi arudi katika Sifat Salat Nabii Sheikh Al-Albani atapata kila hii nukta hapa Sheikh alitaja, kuna dalili yake. Sheikh ameitaja hii katika njia ya ufupisho. Naam. Thania, ya pili, wayukrahu fi salati al-abath wal haraka lighairi haja, vile vile imechukizwa katika swala mtu kufanya upuzi au kucheza na kuwa na taharuk pasi na haja. Na hapa ndio maulama anasema mtu kuchezea ndevu zake, utapata watu kuchezea ndevu zao, mtu ashika ndevu hivi, mara ashika masharubu yake, labda mtu yuangalia saa yake, labda mtu yuingiza mfukoni na pesa ngapi huku. Haya yanatokea kule Saudia kule, mtu anachezea na shimaha yake ile kilemba kile kila wakati mtu au mtu saa nyingine yuweka mikono hivi alafu yuiachilie, yuweka mikono yuiachilie, yani ni mtu ambaye utamwona kama you slide wanavyosema wenyewe. Haifai. Na chunguza ukiswali na watu kama wale, wewe mwenyewe usikia dhiki. Yani hajatulia tu. Tafikiria kama katika miguu yake labda kuna miba.
Au labda yachomeka. Hii haifai jambo kama hili. Lakini jambo la haja hiyo la basa, hapana ubaya. Mathalan umvaa nguo yako kuikukuta, anamvaa nguo kukuta, mara ndani kumeingia kumba mwiko au kumeingia siafu labda, akawa kuuma sehemu nyeti wanavyosema wenyewe. Sasa hapo una haki ya kujikuna, kwa sababu usipojikuna ni mtihani mwingine huo, unaweza kupiga kelele ndani ile kasi. Sasa kuna sehemu nyingine inaweza ikaja ile au ile inaitwa kikanda shingo, ile kiume ile na miza sana. Sasa ile, lakini mtu anafanya zile haraka pasi na haja, huyu sasa anaingia katika mambo yenye kuchukiza. Thalithan, ya tatu, wayukrah, na inachukizwa fi salati istishab ma yushghilu, yani inachukiza katika swala mtu kufatanisha vitu ambavyo vyenye kushughulisha, kashei thaqil, kama kitu kizito, yani kitu ambacho kizito katika swala, ambapo pia hii inachukiza. Walmulawwan bima yultafatu nadhar, na vile vile ama bima yultafitu nadhar, na vile vile kitu ambacho cha rangi rangi ambacho chaweza kikaangaliwa, naingia hapo ndo. Ukisoma kile kitabu cha Akhtaul Musallin, Alqaul Mubin dunu fi Akhta'il Musallin cha yule Hizbi Mashhur Hassan Al-Salman, imetajwa katika yanatakani hata hii misikiti sasa hivi vile ilivyo pia si sawa, lakini ndio ile tu wala ile zulia tuko nalo pia ile pia si sawa sawa hivyo. Unajua inatakaniwa yani kuwe na rangi moja, kusiwe na rangi nyingi zikamsuhulisha. Angalia rangi ngapi ziko nazo nyingi, na ni msikiti yote, hata Maka pia ni hivyo. Ikiwa Mtume sala sallam, tutaona katika ile hadithi hapa kuitaja hadithi ambayo Mtume sala sallam alivyokuwa yosali, alafu kukawa kuna nini, kuna nguo alipewa na Abu Jahm, ile nguo ikawa ina michoro michoro. Mtume akaangalia tu ile michoro ikamfitinisha ile nguo, akamwambia Abu Jahm anipatie nguo nyingine, hii yanifitinisha katika swala. Sema ulama sema ikiwa mtume tu kidogo, je, kuna mangapi tuyaona leo? Mbali na misikiti kuandika maaya mbele huku, ya Allah ya Muhammad, maaya mengi yaandikwa, mapambo ya ajabu. Haya sasa ni vitu ambavyo havitakaniwi. Wengine nao wanaswali mbele kuna shasha, kuna TV. Akitoa dalili asema mimi nafuata Maka. Sasa hiyo angalia pale, moto ukikatika au umeme ukipotea itakuwaje? Utamfuata nani? Hairuhusiwi. Sasa inatakana mtu akiswali awe katika sehemu ambayo hatashughulishwa na chochote, asiwashe redio huku yuwaswali wasikiza BBC London. Ona, yeye atakana mtu akiswali kuwe hakuna kitu ambacho chaweza kukamshughulisha yeye. Hasa hasa mtu ikiwa aenda zake Maka kule, fadhali Madina kidogo, kienda Maka atafute sehemu ambayo hakupiti wanawake, kwa sababu sehemu zote wapita wanawake wale. Sasa itafute sehemu ambayo kuna wanaume watupu pale ndani, ajifungie ndo aswali. Lakini akiswali pale paruanja pale, waweza kapita wanawake wakamshawishi, sababu wanawake wengi sana wako kule na kufanya haji na umra hawana adabu. Kana tusikie wakasirike, hawana adabu. Mtu apita na dera, mtu apita na jeans, mtu avaa nguo mpaka yaonekana na nguo zake za ndani. Haya, alafu waswali. Naambia watakuswali atakana uangalie chini, wewe angalia watu hivi. Wewe utaweza kuswali hivi? Tutaanza kushangaa tu hapo. Sasa hii ni jambo ambalo pia lachukiza. Vile vile wayukrahu rabian, vile vile imechukizwa wayukrahu fi sala Takhassur wa huwa wad'u al-yad al-khasira, imechukizwa katika swala mtu kuweka mkono wake katika kiuno, yani hivi, yani kafunga swala alafu aweka mkono wake katika kiuno, na hivi kwa kusali wale Mayahudi wale. Al-khasira ni jambo ambalo au mukhtasira, halifai mtu kuswali hali kama vile, imechukiza. Sasa haya ni mambo ambayo Shekhe rahimahullah ta'ala ameyataja katika mambo ambayo yenye kuchukiza. Ashiyaun mubtila lisalah, mambo ambayo yenye kubatilisha swala, mambo ambayo yenye kubatilisha swala ya mtu. Yaqul awalan tabtulu salah bilkalami amda wa in kana yasira, sala inabatilika kwa mtu kuzungumza kwa makusudi, hata kama ni kwa uchache, akazungumza makusudi bana, yule imamu mbona leo ampiga jinsi si mchezo bana, watu wacheka, na akafanya makusudi, swala yake hu ni batil. Tabtulu sala bilkalami amdan wa in kana yasira, swala inabatilika akizungumza kwa makusudi hata kama maneno machache. Thaniyan watabtulu sala watabtulu sala, na sala vile vile inabatilika bilinhirafi anil qiblati bijami'il badan, sala yake inabatilika kwa kupinda kutokamana na kibla kwa mwili wake wote, labda ikiwa ni shingo na kichwa hapo haibatiliki, lakini mwili wake mzima, mathalan akawa yasali akawa ameelekezwa kibla, mtu akaja akamuelekeza kibla alafu akakataa akarudi vile vile. Mathalan mtu ameingia kuswali akaiangalia huku, swali angalia huku, akaja kaelekezwa akarudi tena vile vile, swala yake itakuwa ni batili. Huku kwetu mimi nashangaa, yani watu huku kwetu kushangaza. Huku si kama kule Maka, kidogo mtu kiingia kama msikiti wa Maka Madina, kidogo hapo mtu anaweza kutatizika kwa sababu msikiti mkubwa. Lakini sasa hapa usiona mihrabu iko mbele hii, lakini kuja mwana mtu asali yuangalia kule. Sasa sijui iko wapi mihrabu, imamu ingia wapi kule? Labda kwa kutawadha labda. Misha kuja muona mtu pale na nikamuelezea akaja juu sana. Naambia angalia wapi huko wewe? Siko huko. Lakini kule Madina kule msikiti Mtume sawa kule. Kule mtu yochanganyikiwa kweli. Nimesha kujaona wengi sana kawaona nikaja nikawarekebisha. Kwa sababu msikiti ni mkubwa. Unaona? Sasa waweza ukaingia mlango wote. Sasa ukachanganyikiwa. Lakini ishara zile, ile misahafu ile ya kuelekeza kibla pia. Kwa sababu misahafu mengi sana imeangalia. Kisa mtu ajue kiona hivi basi swali tu. Thalithan, tatu au asmatahu watabtulu sala, na swala inabatilika bi khuruji rih min duburihi, kwa kutoka kwa upepo katika sehemu yake ya siri. Wa alaykum salam. Na upepo una aina mbili, sawa ni ile toe sauti ama ile silence wanaita yenyewe, zote mbili swala inabatilika. Wasema kushuta au kujamba. Wa bijamii ma yujibu alwudu, na zote ambazo zenye kulazimisha mtu kutawadha au alghusl ama kuoga. Hapa zinaingia zote, bimaana mtu mathalan akawa swali Allahu musta'an, yani mathalan ishal tumbo la msumbua pale, haya akachafua chafua na kuvaa pampers sasa mwenyewe sasa akapeuliwa tunavyosema wenyewe. Sasa hapo itabidi sasa atoke kidogo kidogo, alafu huyo na nzi na watamfuata. Allahu ndio hivyo. Rabian, ya nne, watabtulu sala bil harakati alkathira almutawaliya lighairi darura, sala inabatilika kwa haraka nyingi za kufatana pasi na dharura. Haraka nyingi za kufatana pasi na dharura.
Tasema kama mfano kama hii mtu kuchezea ndevu zake, akayochezea ndevu tu ya swali hivi, ndevu azichezea tu, huyu sadaka ataibatilisha. Zikiwa ziko nyingi zile harakati nyingi sana na hakuna dharura yote, basi huyu swala yake itakuwa ni batil. Khamisan, ya tano, tabtulu sala bidhahik wa in kana yasira, sala inabatilika kwa mtu kucheka hata kama ni kwa uchache. Lakini kutabasamu saa nyingine inawezekana wazungumza na mwenzako, labda mmaliza baada ya swala mkaleta adhkar zenu, kazungumza akakuchekesha, lakini ukaanza swala ya sunna ukawa una ile tabasamu iko kwa mbali, ile haina matatizo. Lakini kucheka qahqara wanaita ile qahqara, ile ha ha ha, ile kucheka ile na kucheka huko pia iruhusi mtu kucheka namna hivi. Mtume sala sallam alikuwa akitabasamu sana, kucheka kwake kwa kichache, lakini leo sisi tunacheka mpaka ianguka chini. Naam. Lakini sasa ukirudi katika Majmu' al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah, kuna mambo mengine ya kushangaza. Hawa Ahnaf wasema ati mtu akicheka ati udhu umetanguka. Sio tutanguka vipi udhu? Labda mtu acheke, maana saa nyingine mtu anaweza akacheka mpaka akakojoa, akajikojolea. Inawezekana na wengine mtu anaweza akacheka mpaka akatoka na upepo. Iko ile kucheka kwingi. Sasa hapo masala mengine, lakini tu mtu kucheka tu alafu udhu utanguke, Sheikh Ibn Taymiyyah jambo hili hakulikubali. Naam. Sadisan, watabtulu sala idha zada fiha ruku'a au sujuda au qiyama au qu'uda mutaammidan dhalik. Sala inabatilika mtu akizidisha kurukuu. Mathalan akarukuu rukuu, yajulikana kila rakaa kuna rukuu ngapi? Moja. Mtu akazidisha makusudi, akapiga rukuu tatu mbili makusudi, au akazidisha sujudu, akasujudu tatu nne, au kusimama akazidisha na kuketi, hali ya kukusudia, swala yake ni batil. Sabian, tabtulu sala bimusabaqati al-imam amda. Hili sasa sala inabatilika kwa kumtangulia imamu kwa makusudi. Lakini tukiangalia wengi sana wanamtangulia imamu jahlan, hawajui. Lakini mtu akakusudia kumtangulia imamu kwa makusudi, na kumtangulia imamu inaingia vitu vingapi? Hapa Ibn Uthaymeen ameitaja kuna muwafaqa, mutabaa, musabaqa, na kuna muwafaka kwenda sawa sawa na imamu. Hili jambo halifai. Yani imamu akirukuu na yeye rukuu naye sawa sawa, hili jambo halifai. Alafu kuna mukhalafa, kwenda kinyume na imamu. Yani imamu amerukuu bado wewe umesimama. Imamu amesimama katika itidal, wewe ndio rukuu, hili halifai. Alafu sasa kuna musabaka. Musabaka ni imamu haja rukuu, osha rukuu. Sasa inayotakaniwa sawa sawa mutabaa, yani imamu anafanya kitendo alafu wewe ndio unamfuatia. Na hao wenye kumtangulia imamu siku ya kiyama watageuzwa sura zao zitakuwa ni sura za mapunda. Thaminan, ya nane, wa min mubtilati sala aidha, na vile vile katika mambo ambayo yenye kubatilisha swala, as-salatu bithiyabi allati tasifu albashara, ni mtu kusali kwa nguo ambayo yenye kuonesha ngozi yake. Yani mtu akaswali na nguo shafafa, transparent, nguo ambayo yaonesha ndani, hii haifai. Kama warada wadhihan fi ijabati suali tali, asema kama ilivyokuja uwazi katika kujibisha swali la fatalo linalofuata. Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, asema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, arju al-ijabata ala hadha as-su'al, asema natarajia jawabu kwa swali hili, aambia Ibn Uthaymeen.
Aambiwa kathiru minan nas, wengi katika watu, yusalluna bithiyabin khafifa, wanaswali kwa nguo hafifu, tasifu albashara, zenye kusifu au zenye kuonesha ile ngozi yake. Wayalbasuna tahta hadhihi thiyab sarawil qasira, alafu wanavaa bimaana ile nguo inakuwa juu yake, ndani yake kunakuwa amevaa kijikaptula kile, amevaa kijibukta kile kidogo, la tatajawaz muntasif alfakhidh, hakijavuka nusu ya nini ya mapaja. Fayushahad, inashuhudiwa muntasif alfakhidh, ile nusu ya ile mapaja yake, min warai thawb. Fama hukmu sala haula, je, kuna hukumu gani sala ya watu hao? Yani licha ya kuwa amevaa ile nguo lakini anaonekaniwa ndani, amevaa huyu jamaa amevaa bukta huyu, na bukta yenyewe iko katikati ya mapaja. Na hapa kabla sijajibisha ili swali la Ibn Uthaymeen, kuna makosa yanatokea na baadhi ya Waislamu. Hili jambo mimi naliona kule Madina kule na hapa pia nishaliona, naendelea tu. Kuna baadhi ya Waislamu hasa hasa wavulana, vijana hawa wa kidotcom wa leo, wanaingia misikitini na mabukta, si dinga. Chunguza saa nyingine utamwona mtu anaingia msikitini na kijibukta. Labda kuna wengine ambao yuaja msikitini labda na kibukta chake na msuli, wengine hawaji na misuli, alafu washangaa mtu yoswali vile vile. Sasa kiswali yale mapaja, yani ile nguo iko nusu ya mapaja, swala yake ni batili huyu. Sijui umeiga kwa nani hawa watu. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asema hukmu salati haula hukmu man salla bighairi thawbin siwa sarawil alqasira. Asema hukmu salati haula, hukmu ya swala ya hawa, hukmu man salla bighairi thawbin, ni yule ambaye atakayeswali bila nguo, siwa sarawil alqasira, isipokuwa answali na swali fupi huyu. Sasa ile nguo aliyovaa juu yake haisabiki. Tuseme mathalan amvaa kanzu, kwa mfano amvaa kanzu ambayo yaonekaniwa ndani, hukumu yake ataambiwa swali na swali huyu, labda avae kanzu nyeusi, lakini kanzu ni transparent, inaonekana ndani. Kama leo wanawake siku hizi leo wavaa mabuibui yale, aonekana mpaka ndani, mpaka chupi mtu aonekaniwe, alafu asema ati najitana. Unjitanda nini wewe? Mimi nashangaa, yani mtu hana tofauti baina yule ambaye Mary au yule Jennifer mwenye kutoka na kuvaa kijingo chake, hawana tofauti. Maana huyu amvaa buibui aonekana mpaka ndani. Sasa nini sasa? Nasema kuna joto, kuna joto gani? Asema li anna thiyaba shaffafa allati tasifu albashara ghairu satir. Asema kwa sababu hizi nguo ambazo ni transparent, ambazo zenye kuelezea ngozi na kuisifia ile ngozi, ghairu satira, hizi si zenye kustiri. Wa ujuduha kaadamiha, na kuweko kwake ni kama hakuna. Ndio tuwaambia wale wanawake wenye kuvaa mabuibui ma transparent, ndio hivyo, hujavaa kitu. Asema wa binaan ala dhalika, na kujengea jiwe hilo, fa inna salatahum ghairu sahiha, sala yao haitosahihi, haitokubaliwa. Ala asahi alqawlain ulama, yani katika kauli ambayo yenye kuwa ni sahihi katika kauli mbili za wanachuoni. Bimaana hapo pana ikhtilafu. Ukiona hivi ala asahi qawlain ulama, kuna ikhtilafu. Kuna wengine wanasema swala yake inakubaliwa lakini anapungulizwa ujira wake, lakini Ibn Uthaymeen ameongea katika kauli kuwa swala yake haikubaliwi. Wa huwa almashhuru, na ndio iliyokuwa tangaa min madhhab al-Imam Ahmad, katika madhhab Imam Ahmad rahimahullah. Wadhālika li'annahu yajibu ala al-musalli, Na hiyo ni kuwa ni lazima juu mwenye kuswali minarijali, katika wanaume, an yastura ma baina surati warukba, astiri baina ya kitovu chake na magoti yake. Sasa wale wenye kuvaa mabukta wale, magoti yako wazi, mapaja yako wazi. Alafu mimi namuuliza swali mtu kama huyu, ikiwa una appointment na rais au governor au chief au mzee wa mtaa au nyumba kumi na waita wao, la mushahata fil istila, wanavyoita wao, wewe utaenda vile vile na kijibukta chako? Huwezi kwenda. Au utaenda vile vile na crazy jeans unaoita leo, jeans iliyotoboka toboka, huwezi kwenda. Waweza ukatoka kizimbani kule, lakini msikitini mtu yuaja tu. Ndio maulama wasema kwa sababu nini? Kwa sababu watu hawana ile ihsani ile an ta'budu Allah kaannaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Hawana hii, kwa sababu watu wanaogopa vile vitu wanavyoviona. Sasa Allah anakuona mtu hatajali, asema mtu yuingia msikitini vile vile ampiga chinja yake para huku para kabisa huku, rasta ziko juu, hatajali. Lakini akienda kule hataenda hivyo, ima anyoe ama avae kofia ile aonekane yuko smart. Lakini akija msikitini hapa yuko vile vile kama teja. Sheikh akasema wa hadha adna ma yahsulu bihi imtithal qawli Allahi azza wa jalla, asema hii ni ya chini zaidi yenye kupatikaniwa kutekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya bani Adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo lenu mkiwa mwenda kuswali, mwenda misikitini. Makhawarij wale kilabu nar, Ibn Abbas alipomwambia Ali radhiallahu anhu, niachie mwanzo nkawafanye da'wa hawa, usiwapige mwanzo. Akasema sawa. Alipoenda alipoingia Ibn Abbas alivaa nguo nzuri sana, vaa nguo nzuri kabisa, alafu akajitia manukato. Sasa makhawariji walipomuona wakaanza kumshambulia, akawapiga radi na aya hii. Makhawariji hawaelewi. Sasa mtu anaambiwa akija msikitini aje na nguo nzuri, aje vizuri. Sasa kwa nini mtu anatoka picnic anakwenda sijui picnic anakwenda wapi, anavaa vizuri, lakini akija msikitini haja na nguo ambazo zanuka moshi? Naam. Ibn Uthaymeen endelea, walwajibu alaihim ahadu amrain, na ni wajibu juu yao moja katika mambo mawili. Hawa wenye kufanya hivi asema ulazima juu yao moja katika mambo mawili, imma an yalbisu sarawil tasturu ma baina surrati warukba, ima wavae suruale yenye kustiri baina ya kitovu na magoti yao. Wa imma an yalbasu fawqa hadhihi sarawil qasira thawban safiqa la yasifu albashara, ama wavae juu ya hii sarawali, hii suruali yake nguo ambayo yenye kuziba isiyoonyesha wala isiyosifia ngozi yake. Mathalan kanzu kama hii tuseme, yani siwe kanzu nyeupe. Kwa kanzu nyeupe saa nyingine inaonyesha, na kuna kanzu nyingine zinaonyesha kabisa. Sasa hii itakani jambo kama hili, lakini akivaa nguo nyeupe mathalan yaonyesha, lakini ndani akavaa mathalan pensi ile, au akavaa mathalan dinga mathalan afika huku, hakuna matatizo yote. Lakini amvaa kama wale wa Misri. Wa Misri shughuli zao tawataja wengi, wakija kule wanavaa vijichupi. Ili jambo mimi nalishuhudia, sisemi ati nalishuhudia. Masjid Nabawi ukiingia kule watawadha, unajua kuna watu tofauti kwa kutawadha. Kuna mtu akitawadha, kuna wengine akitawadha hizi nguo zake mathalan kanzu yatawadha vile vile tu yakunja tu za mikononi kule, lakini wale wakitawadha mwanzo huchukua nguo yake uifunga hivi. Hata wengine ambao wanavaa suruali alafu baadaye yaketi tawadha. Sasa wale afuja hivi amvaa kiji Kijichupi tu kidogo, hizo zinaitwa si box size kama nini, ni vatu kile basi. Lakini wale uzuri wao wanavaa yale makanzu yao yale mazito yale, haionyeshi ya ndani. Lakini ingekuwa yaonesha ya ndani pia, wale swala zao zile zingekuwa na mitihani wale. Ibn Uthaymeen amaliza sema wa hadha alfi'l alladhi dhukira fi as-su'al khata'un wa khatir. Hichi kitendo ambacho kilichotajwa katika swali ni jambo la makosa na ni hatari. Ibn Uthaymeen anasema hivyo, ni jambo la makosa na ni hatari. Fa alayhim an yatubu ila Allah ta'ala minhu, ni lazima juu yao watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo kama hilo. Vijana kama wanatusikia watubu. Sasa vijana hawajui kutubu hao. Kutubu mpaka mtu asome, lazima watubu. Wa an yahrisu ala ikmali satri ma yajibu satruhu fi salatihim, na vile vile wawe na pupa juu ya kukamilisha kustiri yale yenye kulazimisha kustiri katika swala zao. Hawa ni wanaume, wanawake pia ni mfano huo huo. Wanawake pia ni mfano huo huo, wanaswali kama wanawake, wanaswali kama vile wanaume. Tumesema wanawake atakana wanaswali kama wanaume, lakini katika mavazi ya swala pia wanawake wana matatizo yao. Utawapata sana sana wale wa Europe, na huko kwetu pia shaingia mambo kama yale. Ukienda kule utamwona mwanamke amvaa kijinsi kama mwanamume na amvaa kijifulana, alafu na kijitandio ati swali hapa tu, anziba tu shingo yake na kichwa, bimaana mikono iko wazi na huku iko wazi, ati swali. Sasa umejistiri vipi? Mpaka imefika wakati kwa mwanamke anakuwa ni khatiba, anasimama juu ya mimbar pia atoa khutba. Holland ilitokea siku ya Ijumaa, na wakapatikana miji baba nayo iko ndani ya misikiti. Kisa maarufu kile, alisimama akatoa khutba ya Ijumaa. Baada ya khutba akaswalisha, aliokimu mwanamume. Sasa yeye ndo mruun tafi, ndo hawa vichwa mchunga mzungu wa reli, mambo mbombo, ndo hawa sasa. Asema shekhe, nas'al Allah lana wal ikhwanina almuslimin alhidayata wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah innahu jawadun karim. Naam. Subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.